Na hii hapa ni nini ndugu yangu Edward?
Hapa huu mti ambao unatumika kwa kuwekea mizinga.
Ndio. Aha, hii ni mizinga.
Hii ni mizinga. Kuna mizinga ya asili.
Aha, mizinga ya asili. Aha.
Kuna huu wa miti na huu wa magome, zote ni mizinga.
Ndio. Aha. Sawa sawa. Hivi vitu gani?
Hivi vitu ni vitu vinavyotumika kwa kurinia asali.
Ndio.
Unawasha moto, basi unapulizia wale nyuki, wanakaa pembeni, basi hatimaye ndio unatoa masega ya asali.
Aha. Kwa hiyo hii ndio zana
Ya,
ya kufukuzia nyuki ili upate.
nyuki upate kuchukua masega sasa.
Aha. Kwa hiyo kwa sasa hivi sienge.
Sisi tunasema sienge.
Aha. Kwa hiyo kwa sasa hivi hizi zana zinaanza kuondoka.
Kuondoka ondoka.
Maana tunatakiwa tuongeze upatikanaji wa asali kwa kutumia mizinga ya kisasa.
Ndio.
Mmeanza kutoka kwenye magome.
Tunaanza kutoka kwenye magome sasa. Tunaingia hapa tunakuja kwenye magome hatimaye.
Aha. Sawa sawa. Aha. Hiki yaka kajembe na kaona hapa.
Haka kajembe ni tezo ya kuchongea mipini, mizinga. Haka kajembe ni zanaa za kutengenezea.
Ni zana za kutengenezea hii kawaso.
Tunasema kawaso. Kawaso.
Okay. Asante sana. Na hii hapa baba yangu.
Hii hapa ni zanaa ya kukamulia sasa masega ya asali.
Ndio. Aha.
Ukishamaliza kulina hapo, basi yanachemshwa, yanaingizwa huku, yale maji yake yaliyochemshwa sasa ndo unakamua.
Ili upate asali ambayo ni safi.
Anta sasa.
Upate ncha.
Upate nta. Nta inapitia hapa, tunachuja yale maji yake yanatiririka kwenye chungu, basi yakishaganda tunapata nta.
Sawa sawa. Nashukuru sana mzee wangu. Kwa hiyo mbende, aha.
Tunasema
Inaitwaje kwa Kibende?
kasuso.
Kasuso. Aha. Ndugu zangu, Wabende na wenyewe kwa asili ni warinaji wa asali. Kwa hiyo na nyie vile vile tunaamini kabisa ni wahifadhi, kwa sababu kama mnamthamini mdudu nyuki, lazima mtapenda miti pamoja na maua yake.